Sharobaro kita.
Da, poa mchezo wangu. Nongwa, vipi mchezo wangu?
Fresh mzee vipi?
Kama kawaida au sio?
Ah, mambo naye.
Da, sema mshikaji wangu tangu uoe nini leo maskani utokei nini? Chukulia poa au sio?
Amna babu, hapa nilikuwa nafunga dundo na watimbia huko kwa maskani.
Funga dundo wapi wewe? Ah, jau tu. Hapa nyewe kuna jipya huko.
Vipi?
Na wewe tangu uoe si utokei maskani?
Amna mwanangu, nilikuwa nakuja hapa.
Unakuja wapi? Mkuda huko, Mkuda sauti ishabadilika huko.
Nilikuwa nakuja maskani huko huko. Oh, mkuda hiyo vipi?
Mkuda huyu unamjua wewe, anaongea kama Zuchu, si unajua?
Oya, mambo hapo yule balia, afu zile one time vipi hawezi kuongea mambo kama ya Zuchu hayo. Yule balia wangu yule. Wewe vipi?
Tatizo lako utokei maskani, sio baharia. Wachukulia poa, mtu akikaa anaongea saa ya nini sasa? Mtoto wa kiume baharia gani anaongea kama Zuchu?
Oya, wewe Sharabu unaongea nini? Unanichanganya unajua wewe.
Sema nini? Funga dundo tondoke bwana.
Fresh mzee. Sema nini? Twende huko huko tukamtimbie tuone.
Baridi huko huko, haina noma.
Huyu naye kutwa panga lake mkononi, huyu hapaki mafuta hana nuru usoni, na kwa sharubaro hasikia aoni, hajui mapenzi ngumi mkononi. Na sharobaro kita huyu wa Nongwa.
Sasa hizi bwana.
Salama, mambo shwari, mzima?
Safi kama kawaida. Mzima. Sijui unanikumbuka kaka.
Ah, siukumbuki, labda nikumbushe ndugu yangu.
Mimi ni mtoto wa mama Kidagaa pale ulipokuja na yule kaka kwenye swala la kuuza nyumba.
Ah, pale kwa hiyo mshakubaliana tayari. Mmefikia wapi?
Mimi sijaja kwenye mambo hayo ya kuzungumza.
Ah, una mambo gani sasa?
Mimi kaka, mimi na shida. Ushaona, mimi na shida, alafu nimeona katika watu wote ambao wakunisaidia, wewe ndio utakayenisaidia kakaangu. Mimi nilikuwa na shida na 30,000.
30,000 ya nini?
Hiyo 30,000 sio bure bure tu. Nilikuwa na shida, yani na simu yangu hapa hii naeka bondi kwa 30,000. Kwa sababu hapa mke wangu nimetoka kugombana naye, ana shida kwelikweli, anataka leo chips kuku.
Sasa ndugu yangu, 30,000 unaweka bondi unaiuza.
Hiyo bondi hiyo.
Ah, sawa, nimekusikia hapo swala la chips. Kwa hiyo unaweka bondi kwa ajili ya chips? Wewe una akili kweli?
Mke wangu mimi ndo kanini. Ila mke wangu leo yeye ana shida na chips kuku, yeye mjamzito. Kwa hiyo nimeona bora niweke kitu changu ambacho kinachonifaa.
Sasa sawa, huwezi kuweka kwa 30,000. Leta kwa tuione. Sio unawekaje kwa 30,000 au unauza?
Kaka, mimi naweka bondi kutokana na nini? Na matatizo yangu. Kama nilivyokuambia awali, kwa mke wangu anahitaji nini? Anahitaji chips kuku. Na leo sina fedha ya kumnunulia chips kuku. Kwa hiyo mimi nimekwambia hiyo naweka bondi 30,000 tu. Sasa nimekuuliza wewe una shilingi ngapi kaka ya kunipa?
Hii kaka, labda 4,000 mimi nitakusaidia.
Kaka, sasa kutokana na matatizo yangu nilokuhadisia au nilokuambia, kwa unaona unanichapia hapo hapo. Sasa wewe kweli 4,000 mimi itanitosheleza nini kaka?
Sasa 4,000 mbona inatosha chips kaka?
Chips kuku nitapata kweli 4,000 ndugu yangu?
Sasa chips kuku usipate kwa 4,000. Nataka ukanunue wapi kaka? Kwani wewe unanunuaga wapi?
Mimi naangalia tu chips nzuri ndo ninaponunua. Sasa unavyoniambia 4,000 napata chips kuku, sijajua unanunulia wapi hizo.
Kaka, chips 4,000 unapata vizuri au nikupigie mahesabu?
Mimi sihitaji mahesabu kwa sababu hapa nilipo wenyewe nimeondoka, mke wangu kakasirika, kanuna. Wewe cha msingi nipe tu 4,000, sio mbaya.
Lakini sasa unakuja kuchukua lini? Sima.
Sasa hapo kwenye kuchukua mimi kesho kutwa naamini kabisa. Nipe siku hizi siku mbili, mimi nitakuwa tayari nishakurudishia 4,000 na kuja kuchukua simu yangu.
Ndugu yangu unajicomment mwenyewe.
Yaani mimi nakuomba siku mbili kakaangu, yaani nakuomba sana.
Umesema siku mbili. Kaka, hela nakupa hii.
Sawa.
Umesema mwenyewe siku mbili.
Siku mbili.
Ukizidisha hapo ndugu yangu tusilaumiane. Si unajua mimi kazi zangu, kuna watu kibao wanataka simu. Wenyewe hii hapa hii. Sema poa, siku mbili eh.
Siku mbili tu.
Una buku hapo?
Sasa kaka, mimi ningekuwa na yaani hapa sina hata shilingi 10 nyekundu kaka. Yaani sikufichi, yani sina hela.
Sasa itakuwaje sasa?
Kuhusu
Hapa mimi nataka nikupe 4,000.
wewe unaniamini sababu mimi nimekuachia mali yangu. Wewe nipe hiyo 5,000, mimi nitakupa buku. Wewe usiwaze kaka.
Nisikize kwa makini. Ukiondoka na 5,000 yote utarudisha 10,000. Na kama hutaki kurudisha 10,000 twende tukachange.
Basi sawa, sikiliza kaka. Mimi naona kama hivyo vitu hivyo vitakuwa vingi. Wewe nipe tu, mimi nitakurudishia hiyo 10,000.
Utanipa hiyo 10,000.
Nitakupa 10,000.
Ulisema siku ngapi? Siku mbili.
Siku mbili kaka.
Ah, kuna wengine sio wanataka simu.
Yaani hela hizi yani.
Halo.
Na sharobaro kita huyu wa Nongwa. Na sharobaro kita
Naam. Kipo chumba kipo.
Nongwa. Na sharobaro kita huyu wa Nongwa. Na sharobaro kita Nongwa.
Hali ngumu kwa kweli. Yaani katika mikeka sina bahati. Yaani mpaka katika uganga pia nikiwa sina bahati. Inabidi tu nirudi shamba. Kwa kweli lazima nirudi shamba. Mikoba sina, lakini hata kubahatisha bahatisha. Wangapi wanafanikiwa kupitia uganga, itakuwa mimi? Ngoja niotee bahati yangu bwana. Kwenye kubeti sina bahati. Hadi nishinde hii kweli.
Na sharobaro kita huyu wa Nongwa. Na sharobaro kita Nongwa. Na sharobaro kita huyu wa Nongwa.
Oe mkuu. Vipi? Kula hivi bwana. Vipi babu? Vipi mzee, mambo gani haya? Charabu kaja kitaani pale kanisanua oh, kule Mkuda Zuchu katokea wapi mwanangu? Hebu nisangala tu ya mambo vipi?
Sikiza nikupange kichwa yangu. Mimi sio kama sitaki kuongea, si unajua zile. Sema naona nikiongea, si unajua zile. Naona kama sauti zetu mimi na wewe zinafanyaje? Zinafanana tu, yani kwamba ile nikikuchobola, si unajua zile, nakumbuka kipindi kile. Uko ile kisichana, si unajua zile, ndio naona sauti yetu na yako. Ndio zile zile tu, si unajua zile. Ndio maana nimekaa hapa na poa na unaeleza sheni tu, si unajua kicha wangu.
Sema mambo yananichanganya sana unajua. Yaani nashindwa kuelewa ni sauti ya wewe baharia wangu afu kuongea kama Zuchu na kuwa unajua haiendi. Sema fresh wewe Charabu. Haya mambo yameanzia saa ngapi eh? Nyie mmefanya. Oya Charabu unazingua. Charabu unazingua.
Wewe vipi?
Charabu ya mambo sio. Huyu mambo vipi huyu?
Mwanangu natuektia? Usituektie, yani si
Oya Charabu tumetoka wote kitaani kule Charabu tunaongea tunapiga makelele nafika hapo na kuwa bubu bubu hiyo vipi mwanangu? Vipi mbona unazingua babu?
Wewe umekuja kutuchora machizi boti, si ndio?
Ah!
Oh, hii kweli. Hii kweli.
Oya mambo sasa mshaanza kunichanganya mnajua mshaanza kunichanganya machizi boti. Wewe Zuchu huyu naye bubu vipi?
Mimi sio Zuchu, umesikia kicha wangu? Mimi sio Zuchu nongwa.
Asi sauti mwanangu sisha esha bueti kabisa ile anaongea hiyo babu.
Kwanza tuorganize kuhusu mwamba, si unajua zile?
Vipi mbona gireki bampani?
Mimi mshantia wasiwasi hapa katikati hamjafanya nyinyi mafekeche fekeche yote mtaani huko. Nyinyi hamjamharibia mtu nyinyi.
Unajua kuna siku moja kuna sehemu tulipita, si unajua zile kipindi tunakuja kufanya mipango ya ndoa, si unajua zile. Sasa katika hiyo michongo ambayo tumepita zile, sisi tumekutana na shehe. Yule shehe si hatukumwacha salama kutokana na kanzu mimi nilikuwa sina. Kwa hiyo nilichokifanya mimi dakika ya mwisho nikampanga mchezi boti wangu wewe. Kwa kutokana na yeye mwanangu ushapata kanzu, mimi ndo kama unavyoniona au vipi? Fekeche fekeche. Kama tunamanua hii kanzu ile tukamstiri kicha wetu mbona poa? Na yeye kasema poa, si tukamanua ndo tunakuja kukushikia hiyo mazingira yako.
Oya mshazingua.
Ha?
Yaani mpaka kufika hapo msharibu, mshakanyaga haya wanangu. Shehe, mnacheza na shehe? Shehe, mtaa huu. Oh, watu wanapapa mnacheza na shehe. Oya wanangu mshazingua. Yaani kumbe vurugu zote hizi kumbe ilikuwa shehe. Yaani tungejua tangu mwanzo tungekuwa tayari tushafanya haya mambo. Yaani kumbe yaani oya wanangu mmezingua. Yaani ubaharia wenu wote mmeharibu ni kwa shehe.
Kwa hiyo hapo tunafanyaje mwanangu? Maana hapo mimi naona ishakuwa zesheni hapa, kuna kitu hapa kipo kiko sawa. Si unajua zile.
Sema nini? Fresh. Mambo yasiwe mengi. Haya mambo haya yasiwe mengi. Mimi mtaa huu najua mashehe. Sema nini? Fresh.
Oh no.
Nakuja.
Wanangu.
Krismasi moja mjini, ila kwa nini unapenda sana chini? Ah, tunajiuliza wai kwa nini?
Vipi mwanangu?
Hapo madada kwani wamepata nini?
Fresh mwanangu, kama kawa mwanangu.
Kama kawaida.
Ile ile mwanangu.
Kwa mwanangu nasikia umeoa mwanangu.
Da mwanangu, nimeoa nimeolewa mwanangu.
Mafuta hana nuru usoni, na kwa sharubaro
Awaje mwanangu msela kama yule mwanangu.
Mimi kwa nawaza mwanangu, anafikiria bisho kama haya mwanangu anaendaje kwa msela mwanangu.
hasikiaoni, hajui mapenzi ngumi mkononi.
We acha tu mwanangu, hata nikitoka nje ile mwanangu, narudishwa na panga ndani.
Sasa akitaji mapenzi atakushikia panga mwanangu. Au unaweza kugoma pale?
Da we acha tu mwanangu. Nawezaje kugoma mwanangu? Muda wote yule tu yes yes no tu zile mwanangu ile. Da we acha tu. Oh mwanangu, yule demu mwanangu, muda wote yani visanga tu mwanangu. Unaambiwa, yani nikitoka ndani.
Oa, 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 oa.
Da inasema hivi ndio vitu vyangu. Dada dada dada. Mambo.
Ovyo mambo. Hivi kaka Malota cha lini? Umemaliza mtaa mzima. Hehe, afu juzi si umeoa wewe. Eti mambo, uone ovyo. Eti wewe uone aibu. Wewe juzi si umeoa. Si umeoa afu mtaa mzima umemaliza. Leo unakuja kwangu afu sikiza. Sio kila mtu unamuona anakudandia mimi sio kama hao uliopita nao hao. Afu mwenzako mimi nimesoma, sijui umenielewa.
Sawa dada.
Oh, ato, sio sawa.
Ila mimi sijakuitia hayo dada.
Kumbe kuna shida gani?
Unajua nikikuangalia yani.
Hello, ndio hujanitia hicho hapa. Kwa hiyo kwenye hapo unataka kuniambia umenitia nini?
Mimi sijakuitia masuala ya ndoa dada. Mimi nimekuitia na mazungumzo na wewe.
Sawa na mazungumzo gani asiyokujua wewe nani? Una mazungumzo mazuri na mtu wewe? Sasa unataka kuniambia nini?
Dada mimi
Wewe unataka kuniambia nani asiyokujua hapa?
na mazungumzo na wewe dada yangu.
Labda ungemsimamisha mbibi wewe una mazungumzo na mimi na mazungumzo gani?
Mimi sijakuitia.
Mazungumzo gani na mimi? So wewe nyamaza tena, unyamaze, funga domo lako.
Nisikilize basi.
Hamna mtu asiyokujua hapa, sijui umenielewa. Labda asiyokujua wazee.
Dada.
Afu sema sikiliza, sikia eh? Sio kila mtu unamuona kwa mtaani unamdandadandia. Wengine sio size yako. Kwanza cha kwanza cha pili mimi kwanza mwenzako nimesoma. Sijui umenielewa, umenipata kipande hiko eh?
Sawa dada yangu, sawa.
Sio sawa. Tena ukiongea na mimi nyamaza.
Umemaliza?
Sijamaliza, unataka kusema nini?
Mimi nataka
Kelele nakwambiaje? Alafu tena ukiona hii sura, ukiona fanya tu kama unaona defender unavuta bange pale usinisimamishe. Mwanala we.
dada, kwani unanisukuma mimi dada? Mimi ndo asili yao dada yangu. Mimi ndo sharobalo wa kitaa.
Oa vipi mwanangu?
Ila sema wewe ni mzuri tu. Hapo wenyewe nitakutafuta muda mwingine wewe.
Osh, osh, osh. Oa vipi kwani mzee?
Ah, na wewe mwanangu vipi babu? Kama vipi nikaushie babu mwanangu.
Ushakataliwa baba. Oa.
Ah, baadaye babu mwanangu.
Ushakataliwa. Oi. Oa, Batazari. Mwana kakataliwa. Hapa tu. Dade, ngoja uone. Yaani lazima nimwangushe mwalimu. Wewe subiri uone.
Nongwa huyu na sharobaro kita huyu Nongwa.
Kijajizi huyo.
Ongea na mganga Doka. Ah, okay. Sasa unajua yani katika zile pitapita zangu moja na mbili nimekutana na bango lako hapo mganga, una mambo mambo fulani hivi sasa. So mimi na wanangu pale alafu nini? Zile one time vipi mwanangu mmoja aongei alafu mwingine yani mambo fulani hivi kama ya taarabu, unajua zile sauti fulani hivi ambazo washua kama sisi wajeba hatunaga kabisa. Hasa si mganga. Wewe nisanue uko wapi? Sisi tunakuja hapa. Unyama tu. Wewe niambie, yani mimi hapa pote napajua, mimi Temeke nizingue hata kidogo. Yani mimi mitaa yote kwangu. Fresh haina noma. Usikonde wala nini. Okay, poa.
Huyu na sharobaro kita huyu wa Nongwa na sharobaro kita huyu Nongwa huyu na sharobaro kita huyu wa Nongwa na sharobaro kita Nongwa. Wahenga walisema ndoa ndoana, eti kitanda nchizai haramu, unaweza lea naso wako mwana, na siri ya mtoto naijua mama. Hii ni siri.